Voice vibe lake linapatikana vipi yani?
Mi studio, mi vibe langu ni muziki 24 hours. Yeah.
Ndio maana basi Diamond akakukubali haraka sana.
Yeah, mimi napenda sana muziki. Napenda sana muziki. Yeah.
Okay.
Aha.
Safari yako mpaka sasa hivi unaionaje baada ya kutambulishwa rasmi kwenye muziki? Imeshapita miezi kadhaa hapa katikati. Kuna namna ambavyo unaona mashabiki wamekupokea na kuna namna ambavyo unaona una deni kwenye jamii?
Yeah, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, albamu yangu kwa vizuri. Audio mark mpaka sasa ndio albamu namba 1, Swahili Kid. Na miezi 4 sio kitu kidogo, miezi 4 kushikia albamu namba 1. That's so good. Tanzania wamepokea vizuri na watu wote kwa ujumla. Hivyo ni kitu cha mimi kwanza kutoa shukrani kwa watu wote ambao wanisupport na ambao hawanisupport wapate moyo wa kunisupport. Swala ambalo mimi kuwashukuru kwanza, na matokeo ni mazuri. I think so kila mtu anaona, kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu anasupport vizuri yo.
Kuna watu ambao wanazungumza kwamba DVOICE, mikato ya Diamond kama ambavyo walikuwa wanasema mwanzoni wakati umetambulishwa ni kama imekuvaa sana. Umeshapata taswira nyingine au kuna namna wao waliwachukulia poa kabidi ukanyage na harakati zako kama kawaida?
Sasa mimi natamani nione za comment zao ambao walikuwa wanasema zamani. Kwa nitaangalia after hapo. Hiyo sikuonekana sehemu nyingine ila leo kwa nilikuwa najiandaa na vitu vyangu vingi pia, kwa leo nimeonekana hapa. I think so kama baada ya muda sijaonekana sehemu.
Okay.
Kwa hiyo sikupata bahati ya kuongea, kufanya kitu chochote, kwa nitategemea baada ya leo kuona wao watatoa comment gani wao wenyewe. Yo.
Ila zile comment na maneno walikuwa wanasema kwamba unafanana na Simba kila kitu, kuongea, kuimba, kuna namna zilikuwa zinakuvuruga.
Sio kitu kibaya. Diamond ni star tajiri. Kufanyishwa na tajiri sio kitu kibaya, kufanyishwa na chizi kweli. Tajiri so amazing kwangu ya.
Okay.
Yeah.
Bana, kuna watu wanajiuliza kwamba wewe na Jinako mpaka saa hizi ni brother ambaye ulikuwa unamuona kitambo, lakini leo umefika kwenye usiku wa Best of Jinako. Comment moja kwa hiki ambacho umekiona na show yake kiujumla.
Shukrani Mwenyezi Mungu kwa sababu jina lako pia nilimuomba asupport wangu Kendwa. Hata si kwamba anaita Kendwa alikuwa anatamani kuja, ila ni mimi mwenyewe na ratiba na kutokana na muda kule. Kwa hiyo nimeona sio vibaya kanarika leo na nafasi pia. Nimekuja kama vile mwakilishi wa taasisi ya WCB, mwakilishi wa wasanii wengine wote, kwa hiyo ni kitu kizuri hiyo. Yo.
Kolabo na Zuchu imependwa sana. Tutegemee kuona kolabo nyingine nyingi kutoka kwa DVOICE na Zuchu.
Ni mabantu yani tunazo kama 100.
Acha bwana.
Yeah. Yeah, kama 100 tunazo. Tunaua sana, sana tunaua.
Au vipi? Sasa baada ya albamu ile tutegemee nini kutoka kwako?
Tukima kitu tulikuwa nimeandalia kwa bahati mbaya au bahati nzuri mwezi unao au ruhusu. Kwa hiyo lazima tushindilie kidogo. Najua huwezi kuachia kitu dakika 2 3, kwa lazima kidogo ushindilie. Yo.
Kabisa. Bwana DVOICE, tuambie kuhusu hili. Sogea nikunongoneze. Bwana, mimi nimepata taarifa kwamba za chini chini kwamba bwana Lulu Diva sasa hivi yuko kwenye ubavu wako. Hii taarifa ni ya kweli kweli DVOICE?
Babu ya tosi wewe babu wangu. Babu wangu kulia na tosi kushoto fumbo ndio ubavu wangu nilokuja nao.
Meneja Tosi. Kwa hiyo Lulu vipi?
Lulu nafahamiana naye, ni msanii namjua anaua. Yes, najua anaua Lulu.
Lakini ni mwanamke fulani ambaye ikitokea kweli wewe fresh tu uko tayari.
Lulu si piskali, yes, piskali kwa kama kitokea tunaua fresh Kinyamwezi.
Au vipi?
Yo.
Wanakusumbua sana sasa hivi.
Kwani wanisumbue?
DVOICE sasa hivi amejipata, anaokota, maokoto ni ya kutosha.
No, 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 no. Mungu anajalia tunapata fans wetu wanajaribu kushow love na sisi katika mitandao ya kijamii, na maana sio kila anayekutext anakutaka. Wengine watakupongezi, wengine watakupa ushauri. Kwa hiyo unaona akili zako, ukiamini kila mtu anakutaka utafeli bro.
Yeah.
Yeah.
Bwana, atia neno kwenye hili bwana. Alikiba amezindua jana redio yake DVOICE. Wewe kama msanii ambaye unatamani pia kusikia kazi zako zikipigwa kule, umelipokeaje hili?
Kwanza hongera yake kwa brother. Ni brother ambaye kafanya vizuri sana kwa muda mwingi. Pia ni vyema kwa sababu ina support wasanii wengine, na mimi leo na kesho kutwa nitahitaji kuwepo pale kutangaza mziki wangu, kutangaza vitu vingine. Kwa hiyo ni jambo zuri alofanya kwa vijana wote sisi ambao tunapambania ndoto zetu, inasaidia sisi huku tunasaidia vijana kama lebo ya redio ya Wasafi TV. Pia si vibaya kwa sababu inasaidia kuongeza nguvu kazi za vijana, kuinua vipaji ambao hawakujulikana, naweza kujulikana tofauti. So lazima ni jambo zuri alofanya brother, Mungu amzidishie kila la kheri, mwanzo wake mzuri pia mwisho wake mzuri. Jazakallahu khairan ala fika. Yeah.
Umeanza mazoezi sasa hivi DVOICE eh?
Kwa nini?
Watu wanataka DVOICE kidogo awe na mbavu, nyama ziongezeke.
Kwa nini mweza nimeanza mazoezi? Kwa nini mweza?
Nimeona video clip yako moja ukabidhiwa kitu na Vanilla wa Kings, alikuwa kabidhi t-shirt mkiwa gym. Yule ni wewe DVOICE.
Me yes, yeah. Yeah, me, you ni mimi.
So far maendeleo yakoje gym?
Vizuri. Vizuri. So wana tunanua. Wale jema vitu vingi wanakuza pumzi, kuna wengine wanaenda kunyanyua vyuma wakate, wengine wajae. Kwa hiyo Je, mna enjoy kwepo.
Sasa DVOICE unaongeza nini gym?
Vingi. Na mtoto wa kiume mimi ukiachana na vyuma, hawa vitu niongezee kidogo, niwe shupavu.
Inabidi kidogo mkono tune.
Sio mkono tu, vitu vingine pia tukavitune. Ya pumzi. Ajua dada na sasa hivi kinaniliwa na kuona mshamba. Yeah.
Sasa hivi madada wenyewe hawafuatilii sana masuala ya gym.
Mimi siendi gym kujaza maneno, wewe elewa. Nitafute kwa muda wako nitakuelewesha. Yeah.
Bwana, neno la mwisho kuambia mashabiki zako?
Mashabiki zangu DVOICE na nawapenda na wananipenda sana mashabiki zangu. Wananipenda sana. Nimefurahi sana, ni maisha formation yangu ya fashion naona wamepokea vizuri.
Kitaki walipokea.
Yes, wananipenda. Wana kina Ndalo kina nani wanapiga zile fashion.
Wanatupia.
Sasa hivi yani ukivaa tu mtu kwa hiyo style ya DVOICE hiyo pale. Thanks for support kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo ni nzuri sana. Mimi naipenda.